Sheria. Kamanda Mtafungwa nimemwona katika tukio moja la hivi karibuni kwenye clip moja, nimeona askari wetu mkuu wa usalama barabarani wa mkoa fulani akisimamisha gari na kuta abiria wametakiwa na mwenye gari kuchuchumaa. Watu wamezidi kwenye gari, baada ya kuendelea kusimama eti abiria wanachuchumaa ili ionekane kwamba hakuna abiria aliyezidi. Hali ya namna hiyo haikubaliki. Na mimi namuunga mkono yule kamanda aliyesema hao wote waliosaidia mtu kuvunja sheria na kujificha wanapasa kuwa wadau wa uhalifu na wachukuliwe hatua inavyopasa. Na hili ni waombe wananchi wetu wote. Jamani, zinapotokea ajali zinaangamiza roho zetu. Hakuna uharaka ambao unaweza ukapelekea wewe uumie, upate ulemavu wa maisha au hata kupoteza maisha. Ni heri usubiri upate gari jingine, uingie gari, siti zikishajaa ndo uondoke, usubiri gari jingine. Na bahati nzuri kwa ubora wa barabara zetu sasa hivi hatuna uhaba wa vyombo vya usafiri. Serikali inawashauri wafanyabiashara wenye uwezo waombe leseni za usafirishaji wa abiria kutoka LATRA kwenye maeneo yenye uhitaji wa magari hayo, hususan katika mikoa ya Simiyu, Kagera, Kigoma, Mara, Geita na kwingineko, ili tuondokane na utaratibu wa teksi kugeuzwa kuwa ndio gari la kubeba abiria. Lakini kamanda, juzi nilikuwa Simiyu, nimezungumza na askari pale na maofisa na wakaguzi. Inaonekana hata baadhi ya askari wetu ni wamiliki wa vigari vidogo vya abiria. Sasa ukiwa ndio msimamizi wa sheria na wewe mwenyewe ndio mmiliki, sasa hilo bwana lazima uchukue hatua hata wewe kwa vijana hao. Mkoa wa Simiyu umekubaliana kwamba yale magari hayatatumika kutokana na athari mbaya wanayoona magari yale yakifanya, na kushauri wenye magari yale, kama unayo manne uza, ununue gari kubwa moja la kuweza kubeba abiria. Na mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ndio ushauri wangu kwenye hilo. Makamanda, tusiwe na muhali, kwa sababu matatizo yakitokea sote tunalaumiwa kwamba ni wadau, na pengine tunasemwa kwamba ni rushwa zinazosababisha ajali kutokea kwa sababu hatuchukui hatua. Na yale yatakayobainika kuwa na ubovu unaweza kuhatarisha maisha ya watu na mali zao yasiruhusiwe kwa namna yote kuendelea na kutembea barabarani hadi yatakapofanywa matengenezo stahiki na kuonekana yanafaa kutumika barabarani kubeba abiria. Mwisho, ni waombe wamiliki wa vyombo vya moto waliopata leseni za usafirishaji wa abiria waendelee kusafirisha abiria kwa kuzingatia masharti ya leseni zao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa kwa sababu tuko na mkurugenzi mkuu wa
Niseme tu kwamba tunaunga mkono tamko lako. Tunaungana na Mheshimiwa Waziri. LATRA itatekeleza maagizo ambayo imeyatoa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani. Lakini pia sisi tunajitahidi sana kuwashirikisha wadau wenye kutoa hizi huduma na kutoa elimu pia kwa wananchi. Kwa hiyo katika hili tunachukua. Lakini wito ambao napenda niutoe, kwa sababu tunafanya ukaguzi na ni ukaguzi endelevu. Tunatoa elimu alafu tunafanya ukaguzi. Kuna kaguzi ambazo tunazifanya LATRA kwa kuangalia vile viwango vya ubora wa huduma zinazotolewa, lakini kuna kaguzi za kukiuka masharti ya leseni. Na upande wa usafiri huu wa mabasi yaendaye mikoani tumeshachukua hatua. Sasa hivi hatutoi leseni bila basi kuwa limeunganishwa katika mfumo wa kufuatilia mwenendo wake, yani VTS, Vehicle Tracking System. Na katika kanuni zetu za mwaka 2020 za utoaji wa leseni pia unataka tuweze kutambua abiria ambaye amepanda kwenye kile chombo kwa tiketi kutolewa kwa njia ya mtandao, electronic ticketing. Hilo pia sasa hivi tunaendelea na kampeni ili tuendelee. Upande wa vyombo hivi vingine vidogo, ni kwa sababu ni eneo jipya ambalo limeingia katika udhibiti wa LATRA, tumeanza nao na tunaendelea na hili la Simiyu. Kwa kweli tulilifuatilia na nashukuru sana kwa kweli mkuu wa mkoa ametoa ushirikiano mkubwa na Baraza la Usalama, kamati ya usalama ya mkoa, na sisi tulimpongeza, tulitoa kauli ya kumpongeza na binafsi nimewasiliana naye mwenyewe. Naamini kama mikoa yote tutapata ushirikiano kama uliofanyika Simiyu kwa viongozi wa serikali kwa kushirikiana na jeshi la polisi na sisi LATRA, hii swala la ajali tunaweza tukalidhibiti tukishirikiana. Hili ni jambo mtambuka, ninaamini tunaweza tukapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo nishukuru sana, na hii ni